Once again, Diamond Platnumz anaonekana yupo na kundi la Morgan Heritage, kundi ambalo linafanya poa sana kwenye muziki wa reggae duniani. Morgan Heritage wameshawahi kushinda tuzo ya Grammy, na tunapozungumzia Grammy ni moja ya tuzo kubwa sana duniani. Morgan Heritage wamechukua tuzo ya Grammy mwaka wa 2016. Hii inadhihirisha kwamba wako fiti kwenye muziki wa reggae na of course wanapata shows kubwa kubwa hasa hasa nchini Marekani. Kundi la Morgan Heritage lilianzishwa mwaka 1994 na limeundwa na ndugu watano ambao ni watoto wa msanii wa zamani wa muziki wa reggae anayeitwa Denroy Morgan. Morgan Heritage makazi yao ni katika mji wa Brooklyn, New York. Hiyo ni kwa ufupi tu kwa wale ambao walikuwa wanahitaji kuelewa zaidi kuhusiana na kundi hili la Morgan Heritage. Na kwa kukumbushia tu ni kwamba Morgan Heritage wameshawahi kufanya ngoma nyingine na Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaitwa Hallelujah, na ngoma hii ilifanya poa sana, na mpaka time hii ndiyo ngoma ambayo inashikilia rekodi ya kuwa ngoma ambayo ilipata views wengi zaidi katika mtandao wa YouTube ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo chemistry ya Morgan Heritage na Diamond Platnumz ni nzuri sana, tutegemee kitu kizuri kutoka kwa jamaa hawa hapa hivi.
Yeah. I say ready? All right, guys, let's go. Let's go. Let's go. Yo. Gangsta, gangsta. Hey, real warrior them, you know. Xylophone music. I want to talk about. Big up.
Okay, back to the point ni kwamba kuna videos ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii time hii hapa, video ambazo zinamuonyesha msanii Diamond Platnumz akiwa katika mji wa Accra nchini Ghana, yupo na kundi la Morgan Heritage na inasemekana kwamba wapo on set, wapo wanashuti nyimbo mpya, na time hii Morgan Heritage ndio wameamua kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye nyimbo yao mpya ambayo inatarajiwa kutoka siku za hivi karibuni. Jamaa anajitahidi, inaonekana harakati za Diamond Platnumz kuchukua mziki wa Bongo Flava na kupeleka sehemu fulani hivi duniani zinaendelea kufanikiwa. Jamaa anapiga kazi, jamaa anajaribu kutusogeza sehemu fulani na kuiwakilisha vyema kabisa nchi yetu ya Tanzania. Sasa wewe unaonaje issue hii hapa hivi? Funguka, weka maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau ku like video hii kwa sababu like yako ni muhimu, na wewe ambaye haujasubscribe nikukumbushe tu, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa ume turn on notification na unakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali zinazoendelea East Africa na Afrika kwa ujumla. Asante kwa kutazama. Chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.